Karibu mtazamaji wa Makini TV kwenye ripoti ya leo. Jina langu naitwa Dickson George. Sintofahamu ya kifo cha aliyekuwa mjumbe wa Sekretarieti Taifa na mshauri wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ally Mohamed Kibao, aliyefariki dunia mara baada ya kutekwa Septemba 6 na mwili wake kukutwa mtaa wa UNUNIO katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Septemba 7 mwaka huu na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Inasemekana Septemba 6 mwaka huu 2024, Ally Kibao alitekwa na watu wasiojulikana waliokuja na magari mawili pamoja na silaha za moto waliozuia basi la abiria la kampuni ya TASHRIF lililokuwa likielekea Tanga ambalo alikuwemo Ally Kibao, kisha wakaingia ndani alipokuwa amekaa wakamfunga pingu na kuondoka naye. Tukio hilo lilifanyika maeneo ya Tegeta karibu na jengo la Kibo Complex jijini Dar es Salaam. Baada ya kuripotiwa tukio hilo, sintofahamu iliibuka zaidi siku moja baadaye pale mwili wake ulipokutwa UNUNIO jijini Dar es Salaam akiwa ameshapoteza maisha. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, alieleza hatua za awali walizozichukua mara baada ya kupata taarifa hizo.
Nichukue nafasi hii
Ah, bado tayari
kutoa taarifa rasmi ya nini kimetokea na ni nini kinaendelea. Kama ambavyo katibu mkuu walilijuza taifa siku ya jana, mwili uliookotwa UNUNIO Dar es Salaam na kuletwa katika muchwari ya Mwananyamala ni mwili wa kiongozi wetu Ally Mohamed Kibao, aliyekuwa mjumbe wa Sekretariati ya Taifa na mshauri wa chama. Kama chama tumeshauriana na familia na familia ikakubali wanasheria wa chama washiriki pamoja na madaktari katika kufanyia postmortem mwili wa Ally Kibao ili tujue ameuawa kwa namna gani. Hiyo postmortem imeshafanyika na ni dhahiri kwamba Ally Kibao ameuawa baada ya kupigwa sana na hata kumwagiwa kemikali katika uso wake. Mwili sasa hivi unaandaliwa ili taratibu nyingine za kifamilia ziweze kuendelea, lakini wakati huo huo sisi kama chama tunaendelea kufanya mashauriano ya viongozi pamoja na familia ili katika hatua za baadaye tuone tunaweza kuchukua hatua gani za kisheria, kwa sababu mtu huyu ameuawa na hatuwezi kuruhusu hali hii ikaendelea. Watu wanatekwa, wanauawa na wametekwa katika mazingira ambayo yanadhihirisha kabisa huyu mtu alichukuliwa na vyombo vya dola. Mashuhuda walikuwepo kwenye basi alipotekwa Ally Kibao, wanaeleza namna ambavyo plain cloth, sijui ni wa usalama ama ni wa polisi, lakini waliingia kwenye gari wamebeba machine gun SMG, wakamshusha, wakamfunga na pingu, wakamuingiza kwenye Land Cruiser, wakaondoka naye. Sasa jambo kama hili, wapo mashuhuda ambao waliona tukio hili likifanyika saa 12, halafu asubuhi ya kesho yake mtu anapatikana ameuawa, ameteswa, na polisi ndio ambao wanasemekana walipelekewa taarifa, wakaenda kumuokota kule, wakaleta maiti yake hapa Mwananyamala. Sasa polisi ambao ni suspect namba moja katika jambo hili, na wao ndio watu ambao wana wajibu mkubwa wa kulinda raia wa Tanzania, wa taifa hili. Kama ni suspect, ni vigumu sana wao wenyewe kujichunguza. Kwa tunahitaji polisi nao vile vile pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama viweze kutoa ushirikiano na chama na familia ili haki iweze kupatikana na wote waliohusika katika kumaliza maisha kwa ukatili kwa ndugu yetu na kiongozi mwenzetu Ally Kibao waweze kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Kwa hiyo katika hatua ya sasa, ndugu zangu, taarifa ndio hiyo kwamba imethibitika ameuawa, na ameuawa kwa mateso na maumivu makubwa, na mambo mengine bado yanafanyiwa uchunguzi. Sasa hayo sitaki kwenda kwenye kina kuhusu uchunguzi huo kwa sababu taarifa rasmi ya jeshi la polisi Ya hospitali tunategemea kuipata kesho asubuhi. Sasa kama hiyo taarifa itakuwa na taarifa tofauti kwa njia yote ile, sisi kama chama tutaipinga, kwa sababu wakili wetu wameshiriki hatua kwa hatua katika hiyo process na wameshuhudia physically namna ambavyo ndugu yetu, rafiki yetu, kiongozi mwenzetu alivyosulubiwa hadi mauti kumkuta. Kwa hiyo niwape pole sana familia, niwape pole watoto wake, mke wake, jamaa yake yote, niwape pole sana familia yote ya Chadema na Watanzania wote wenye nia njema ambao wamesikitishwa na ukatili na msiba huu unaoendelea, kwa sababu yamekuwa ni matukio kadhaa ya utekaji ambayo tumekuwa tunayalalamikia. Bado tuna vijana wetu wamepotea, hatujui kama nao tayari mauti imeshawakuta, kwa sababu kama watu wanaweza wakauawa mchana, wanatekwa, alafu wanatupwa tu hapa hapa mjini, na vyombo vya dola vinasema ni kitu cha kawaida, tunachunguza. Haya sio mambo ya kawaida. Wako wengine kama mnavyojua wamepotea, kina Mlai wamepotea, kina Soka wamepotea, kina Mbise wamepotea, kina Kipanya wamepotea, na vijana wetu na viongozi wetu wanaendelea kupotea. Hatuwezi kuruhusu taifa hili likaendelea kuwa taifa la kuwapoteza watu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan ameviagiza vyombo vya uchunguzi kumpelekea taarifa ya kina kuhusu tukio hilo. Ameyasema hayo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X au kwa zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter. Nikinukuu agizo hilo la Rais Samia alisema, "Kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ally Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu, jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hilo baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii." Mwisho wa kunukuu. Masaa machache baada ya tamko na agizo la rais kupitia mtandao wa X, jeshi la polisi wakatoa taarifa kwa umma jana Septemba 8 mwaka 2024 na kusema uchunguzi mkali unaendelea na timu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai imetumwa kuongeza nguvu ili kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wanapatikana na kufikishwa mahakamani. Taarifa hiyo iliyotolewa na jeshi la polisi inasomeka kama ifuatavyo. Jana Septemba 7 mwaka 2024, jeshi la polisi lilitoa taarifa juu ya Ali Mohamed Kibao kushushwa kutoka kwenye basi la TASHRIF na kuchukuliwa na watu ambao hawakuweza kutambuliwa na kwamba uchunguzi ulianza baada ya kupokelewa taarifa hiyo. Baada ya kutolewa taarifa za kuonekana mwili wa mtu mwanaume ambaye hakuweza kutambuliwa kwa wakati huo ni mwili wa nani huko UNUNIO jijini Dar es Salaam, utambulizi umefanyika kwa mujibu wa taratibu na kubaini ni mwili wa Ally Mohamed Kibao. Aidha, uchunguzi wa mwili wa marehemu postmortem umefanywa leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2024 na madaktari bingwa kwa kushirikiana na familia. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hili la kusikitisha na timu ya uchunguzi wa matukio makubwa toka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai toka makao makuu imetumwa kuongeza nguvu kwenye timu ya awali ili kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yoyote mwenye taarifa za kweli na za uhakika aziwasilishe kwa mujibu wa taratibu ili kusaidia kufanikisha kukamilika mapema kwa uchunguzi wa tukio hili la kusikitisha.